Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Mchezo mkubwa wa kombe la shirikisho barani Afrika ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania, katika nchi ya Ivory Coast na bara la Afrika, bila kusahau ulimwengu wote kwa ujumla. Ni mchezo ambao siku ya leo utakwenda kuchezeka majira ya saa 1 usiku, na mchezo huu utakwenda kuikutanisha klabu ya soka ya Simba Sports Club dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Asec Mimosas kutokea katika nchi ya Ivory Coast, na mchezo huu utachezwa katika nchi ya Benin kwa sababu katika nchi za Ivory Coast viwanja vinafanyiwa maboresho kwa ajili ya michuano ya kimataifa AFCON 2023. Kuelekea katika mchezo huu ni mchezo mzuri sana kwa sababu iwapo Simba watafanikiwa kushinda siku ya leo, basi watatinga moja kwa moja hatua ya robo fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika kwa msimu wa mwaka 2021 2022. E bwana, kama unaamini klabu ya soka ya Simba siku ya leo itakwenda kupata ushindi dhidi ya timu ya soka ya Asec Mimosas, like video hii kisha nenda eneo la comment ka comment kwa upande wako unaitakia Simba ushindi wa goli ngapi? Kuelekea katika mchezo huu, taarifa ambazo tumeweza kuzipata ni kwamba wachezaji wote wa Simba wapo tayari kwa ajili ya mchezo huu, kasoro mchezaji mmoja tu ambaye aliweza kuachwa katika ardhi ya Tanzania. Hapa tukienda kumwongelea mchezaji anaofahamika kwa jina la Hassan Dilunga Saleh ambaye aliweza kupata majeraha ya goti na majeraha ameweza kumweka nje katika mchezo huu. Mchezaji mwingine wa Simba ambaye atakwenda kukosekana siku ya leo ni mchezaji anaofahamika kwa jina la Clatous Chota Chama the Triple C Mwamba Lusaka, ambaye taratibu na sheria za CAF zinamzuia kucheza mashindano haya kwa sababu tayari alishaitumikia klabu ya soka ya RS Berkane kutokea nchini Morocco. Kuelekea katika mchezo huu, Simba ndiye kinara katika grupu D akiwa amecheza michezo minne. Simba ameshinda michezo miwili, amesare mchezo mmoja na kupoteza mchezo mmoja. Simba ana alama 7, huku Asec Mimosas wapinzani wa Simba wao wanakamata nafasi ya pili wakiwa wamecheza michezo minne, wameshinda miwili na kupoteza michezo miwili, wana alama 6 zinazowafanya kukamata nafasi ya pili katika msimamo wa grupu D wa kombe la shirikisho barani Afrika. Sasa hichi ndicho kikosi cha kwanza cha timu ya soka ya Simba siku ya leo kuelekea katika mchezo mkubwa ambao Simba anahitaji kupata matokeo ili kuweza kufuzu akiwa ugenini katika nchi ya Benin. Kama kawaida, basi Simba watakwenda kutumia mfumo wa 4-2-3-1 na golini siku ya leo atakwenda kudaka Aishi Salum Manula. Aishi Salum Manula ni miongoni mwa magolikipa wa Simba ambao ana kiwango bora sana. Amecheza michezo minne yote ya Simba katika hatua ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika na amefanikiwa kupata clean sheet moja. Aishi Salum Manula amesevu michomo ya hatari mingi, atakwenda kusimama langoni. Na mabeki wanne wa klabu ya soka ya Simba ni kama ifuatavyo. Ifahamike, fullback namba 2 wa klabu ya soka ya Simba atakwenda kusimama Shomari Salum Kapombe ambaye mpaka sasa tunavyoongea amehusika katika magoli matatu ya Simba katika michezo minne ambapo ameshinda goli moja na kutoa asisti mbili. Lakini ifahamike, fullback namba 3 wa klabu ya soka Simba atakwenda kusimama Mohamed Hussein Tshabalala ambaye pia ameweza kutajwa katika raundi ya 4 katika kikosi cha kombe la shirikisho barani Afrika. Na namba 4 wa klabu ya soka Simba atakwenda kusimama Joash Achieng Onyango ambaye pia ni beki bora ambaye ameweza kutajwa katika kikosi bora cha raundi ya 4 cha kombe la shirikisho barani Afrika. Na namba 5 atakwenda kusimama Henock Inonga Bakavarane, miongoni mwa wachezaji moto sana na ni kitasa kweli kweli na ni mlinzi kweli kweli ndani ya kikosi cha timu ya soka Simba. Lakini viungo wakabaji wawili double pivot, namba 6 wa klabu ya soka Simba atakwenda kusimama Jonas Gerard Mkude almaarufu kwa jina la Nungunungu. Namba 8 atakwenda kusimama Sadio Kanouté, mzee wa kazi chafu kweli kweli, ni hakika na mapafu ya mbwa. Ni mchezaji ukimwangalia sura ya kiupole, lakini ana roho ya kikatili sana anapokuwa uwanjani. Lakini viungo watatu wa juu washambuliaji wa klabu ya soka ya Simba, nambari 7 atakwenda kusimama Peter Banda Wanda Kidi, miongoni mwa wachezaji ambao wanatengeneza nafasi nyingi sana ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Simba. Na nambari 11 atakwenda kusimama Pape Ousmane Sakho ambaye ndiye mchezaji anayetazamwa kuwa tishio ndani ya kikosi cha Simba. Na nambari 10 atakwenda kusimama Larry Kamucha Chabwali. Hao ndio viungo ambao watakuwa na kazi ya kutafuta na kutengeneza nafasi katika kikosi cha timu ya soka Simba. Na soka Simba atakwenda kusimama Meddie Kagere Terminator. Hakika hiki ni kifaru kutokea Rwanda, ana uwezo mkubwa sana. Hicho ndicho kikosi cha kwanza cha Simba dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Asec Mimosas, mchezo mkubwa ambao unasubiriwa watu wengi. Bwana, kwa kikosi hiki nini neno la comment kwa comment, nataka Simba ushindi wa goli ngapi? Asante kwa kuwa nasi, bye bye.